Mheshimiwa Mpina, katika ziara zako zote karibia tumezifanya tukiwa pamoja na wewe. Tumeanza tarehe 11 Mwandoya, makao makuu ya kata yako. Wananchi walikuwa wengi kwa sababu ya hamu ya kukusikiliza wewe. Kwa muda mrefu haukuwepo jimboni kwa ajili ya majukumu mengine ya kijimbo pia. CCM oye! Nani kama Mpina? Baada ya pale tulipita Sakasaka, napo kulikuwa na mkutano mkubwa kwa ajili ya wananchi wako, kwa ajili ya maendeleo yako, kwa ajili ya Tanzania yako. CCM oye! Nani kama Mpina ndugu zangu? Wataweza. Kila kona barabara, kila kona maendeleo, kila kona ametekeleza, kila kona anatimiza, kila kona anapasua, njia zinapasuka. CCM oye! Nani kama Mpina ndugu zangu? Na leo yuko hapa anaandika historia nyingine. Ndugu zangu watu wa Kisesa, historia ya jimbo hili ndio imeanzia hapa. Uongo ndugu zangu? Kata hii ya Kisesa viongozi wamesema ina jumla ya vijiji 5. Uongo ndugu zangu? Vitongoji 36. Lakini kata hii kihistoria ndio kata yenye wakazi wengi katika wilaya ya Meatu. Hata kata ya Mwanuzi haitoshi hapa. Uongo ndugu zangu? Wananchi wa kata ya Kisesa wako jumla 27,379, lakini Mwanuzi 25,323. 2,000 na kitu. Kata hii historia ya Mpina kwa sasa ni kubwa. Uongo ndugu zangu? Na ndio maana kuna siku Mheshimiwa Mpina alimwomba Magufuli iwe wilaya hapa. Hata ukiangalia zile takwimu kwenye jimbo hili la Kisesa ni jimbo lenye watu wengi, jumla ya watu 185,513, lakini Meatu ina jumla ya watu 181,428, tofauti ya watu karibia 4,000 na kitu. Uongo ndugu zangu? Nani kama Mpina? Hii ni mashine inafanya hesabu. Mpina anajua mambo mengi katika taifa hili. Ukienda kwenye swala zima la sukari, ndugu zangu, naomba niwakumbushe, na ndio maana Steve Nyerere amezungumza ukweli, lazima tuambie Watanzania, Mpina amekuwa ni dhahabu ya nchi hii katika taifa hili na katika majimbo yote 263 ya Tanzania. Jimbo la Kisesa ni historia inajengwa kwenye taifa hili, hakuna ubishi. Uongo ndugu zangu? Nani kama Mpina? Swala la sukari, swala la sukari, niweze ndugu zangu, swala la sukari tumekula hasara kubwa. Swala la sukari ni zaidi ya EPA, swala la sukari ni zaidi ya escrow, swala la sukari ni zaidi ya Richmond, lakini serikali haijachukua hatua. Lakini Mheshimiwa Mpina amechukua hatua, tumpongezeni. Tumepoteza pesa zetu nyingi sana, wazazi wetu wanahangaika hospitalini, unakosa fedha, lakini fedha zinaliwa na watu wachache. Kama serikali ilijua kabisa kwamba makampuni yenye kuagiza sukari ni viwanda tu, na tuna viwanda 7 katika nchi hii, lakini akachukulia makampuni feki kwa ajili ya watu feki. Maana yake nini? Kwa hiyo ndugu zangu, katika jambo hili na lazima tuwe serious. Mheshimiwa Mpina, wangapi wanamsapoti katika kesi hii? Naomba mikono tuone, ili Mheshimiwa Rais aone kwamba jambo hili wana Kisesa hawajalipenda. Asanteni sana ndugu zanguni, mimi nizungumzie kidogo swala la sukari. Swala hili limetuumiza mno, na ndio Mheshimiwa Mpina kakamata wezi, kapeleka wezi, matokeo yake yeye ndio kafukuzwa, yameachwa majizi. CCM oyee! Nani kama Mpina? Na ndio maana wanasema huyu ndio jasiri namba 1 katika taifa hili, huyu ndio mzalendo, huyu ndio Mtanzania, huyu ndio anaijenga taifa lake kwa nguvu kubwa. Mheshimiwa Mpina, fanya kazi hiyo kwa sababu unafanya kazi ya taifa. Watanzania wanakuombea, wachungaji wanakuombea, lakini mafisadi hawana mtu wa kuwaombea. Watanzania wanalani, kwa Mungu wanalana. Uongo ndugu zangu? Kwenye jambo hili hatuwezi kucheka.